Niaje niaje, naitwa beluxe. Naleta kwenu kipindi kipya. Kipindi kinaitwa Home Stars. Kwa hiyo nakileta kwenu kwa mara ya kwanza, ni kipya. Wasanii ambao bado hawajatoka underground tunao mitaani lakini bado hawajafahamika. Tunawajua sisi mitaani lakini bado hawajawa top, hawajafahamika. Kwa hiyo nawaleta kwenu tujue maisha yao, tujue mambo mengi kuhusu wao. Au sio? Kabla hawajawa mastaa tuwajue vizuri, tujue wanaishi vipi. Hivyo, nipo na msanii nimempa shavu. Ndio mara ya kwanza kabisa kapata yeye shavu kwenye pindi letu ile hapa. Tutajua mengi kuhusu yeye, au sio? Bonge la shavu kwa mara ya kwanza tunaye kwenye kipindi cha Home Stars. Tutajua mengi kuhusu yeye, maisha yake ya muziki. Kama kawaida, nipo na mwanangu hapa. Ana hit mtaani, upo hot kinoma. Nikamwona nimtafute nijue maisha yake. Kwa mara ya kwanza nimempa shavu, shavu sio dogo. Tumjue zaidi anaishi vipi mtaani, au sio, na mambo mengine. Mambo ni aje blaza?
Ah, fresh kama kawa.
Bomba.
Upo.
Naona wasumbua mtaani nini?
Ah, najua zetu tu mwanangu.
Au sio?
Eh, lazima tupambane na game.
Huwa nakusikia sana mbali na kukufahamu, lakini huwa nakusikia. Pia nimekufahamu, nikawa nikutafute, so case nijue mambo mengi kuhusu wewe. Kwa hiyo leo hii kwenye session yetu jipya umepata shavu, mkoa msanii wa kwanza.
Nashukuru sana.
Naomba ujiintroduce na mambo mengine yafuate.
Naitwa Smeja. Mimi msanii wa kizazi kipya kutoka jijini Dar es Salaam hapa hapa. Nafanya zukurumba, nafanya rumba, nafanya hip hop, nafanya R&B. Kaimba.
Pamoja sana.
Yeah.
Nishakusikiaga mara kibao. Nafikiri watu wanakufahamu. Watu mtaani wanamjua. Tutajua mengi kuhusu yeye. Bado hujawa superstar.
Yeah.
Kwa unajua mtaa unakujua lakini bado hujawa top. Kwa watu wengi wanaweza kawa wakufahamu, lakini leo hii nataka kupitia pindi hili watu wakufahamu, au sio?
Nashukuru kwa hilo.
Nataka kufahamu maisha yako kwa sasa hivi kabla hujawa star, mtaani wanakuchukuliaje?
Yes. Ah, kuhusu maisha mtaani, unajua siku zote mwanzo mgumu wanasema eh?
Yep.
Na tulivyoanza game ndio hivyo, udharau nini nini. Sasa kama vile mimi unajua mimi nimeanza game toka 2008.
Okay.
Alafu kipindi kile mzazi alikuwa anafanya kikuona au anafanya muziki anajua da mwanangu anapotea hivi kabisa kwenye game kwa muuni, si unajua ile.
Anakuwa namuone. Okay.
Lakini mwisho wa siku nilikaa nikafikiria nikasema hapana, kwa sababu na kipaji naweza, napenda muziki, lazima nipambanie kile kitu, umeshaona.
Yep.
Ingawa mtaani watu wanichukulia chukulia kama ile muuni, si unajua, lakini kwa sasa hivi naona kidogo at least watu wanaanza kunielewa na heshima inakuja.
Okay. Heshima inakuja.
Kwa hiyo ni kitu ambacho tunajivunia.
Kitu kingine nataka kufahamu na wewe hapo ni underground.
Yeah. Yes.
I mean, wasanii mastaa mara nyingi inakuwa ni vigumu sana kuonana nao.
Sasa.
Unaweza ukawa unaishi jirani na msanii fulani ambaye ni mkubwa, lakini usimuone, ukawa hujawahi hata kumuona, tofauti na nyie ma underground. Je, mnaishi hivyo kwa kujificha ficha au huwa mnajiachia na nini watu wakawa wanaona mitaani?
Muda mwingine inatokana na roho ya mtu na gisi mtu mwenyewe alijiweka, umeshaona. Kama umejiweka kuishi na washikaji, kupiga story na washikaji, hata ukiwa star unaweza ukarudi ukapiga story na washikaji, vitu kama hivyo. Kwa hiyo yule star ambaye anatoka kesho kutwa anakuwa na jina, anasahau mashikaji, anasahau marafiki, hiyo ni roho yake na ni moja kati ya maisha yake ambayo aliishi toka angali mdogo, sababu utakuja kuta hata alipokuwa kabla hajatoka alikuwa ni mtu mmoja wa kujitenga na familia, umeshaona.
Alright.
Sababu kama ni wewe unajua kusema mimi niko karibu sana na mashikaji na washikaji marafiki nini, ni kitu cha kawaida sana
Mmesikia anasema hivi, hayo ni maisha wenyewe umejitengenezea. Hivyo sasa yeye hapa tusitegemee kwamba Smeja binafsi hata akiwa star kujitenga na jamii. Akiwa star yeye anakuja mnapiga story kama kawa mtaani, kwa hiyo anaahidi mbele ya,
ya jamii.
au sio?
Yeah.
Akiwa star tutamtafuta tujue maisha yake. Kwa hiyo leo hii tujue kwanza kuhusu underground. Kitu kingine nataka kufahamu. Kwa nini mziki? Kwa nini ukuchagua kazi zingine? Kwa nini ukutaka kuwa dereva? Ukutaka kuwa muuza genge? Nataka kujua kwa nini mziki?
Unajua siku zote mtu anafanya kile kitu ambacho unachokipenda.
Okay.
Umeshaona? Na unaweza ukapenda kitu na usiwe na nyota au usiwe na kipaji ya kile kitu. Umeshaona?
Yep.
Mwisho wa siku na unaishia kuwa shabiki wa kile kitu sababu unakipenda.
Yeah.
Na kuna kile kitu unapenda kitu afu na nyota una ile kitu cha kujivunia kusema ah, mimi nataka kitu, napenda kitu fulani na nina kipaji ya kile kitu. Kwa sababu nilipenda muziki na nikajikuta nina kipaji cha muziki. Nikaona basi ngoja nifanye na mimi muziki ili huo ujumbe ambao mimi ninao kwenye moyo wangu basi na mimi niweze kuwafikishia watu wengine, kuwashauri watu wengine.
Kwa ngoja nifanye. Okay.
Ili labda kama kuna sehemu alikuwa anaelekea anaweza katoka kule sehemu mbaya akaelekea sehemu nzuri, yani vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho nilikipenda na nikatamani.
Meaning unafanya mziki kwa sababu unapenda mziki.
Sasa
Yeah. Sawa, umeeleweka. Kitu ambacho wewe kisha kutokea katika safari yako ya mziki huwezi kukisahau. I mean, kitu fulani kikutokea kizuri au kibaya kilikutokea kwenye mziki huwezi kukisahau. Kabla hujawa superstar, nataka kufahamu hivyo.
unajua huu muziki ambao sisi tunaofanya una changamoto kibao.
Yep.
Hususan sisi underground.
Yeah.
Umeshaona?
Yeah.
Tunadharaulika sana, huwa mtaani tunaitwa mpaka toka naanza muziki mpaka hapa nilipofikia. Ni siku ambapo nililala studio.
Ila studio.
Nililala studio.
Inafuatana mzee, studio inaweza kuwa studio mambo safi, umelala fresh, haina shida.
Nimeenda studio kuanzia saa 9,
Saa 9 jioni.
saa 9 jioni.
Ukalala pale.
Nikalala hadi studio kwa kusubiria kazi imalizike. Nililala kwanza studio sijala mpaka ifika asubuhi saa 2 saa 3 kazi sijamaliziwa kazi.
Okay.
Nilirudi mpaka siku ile nyumbani, yani nasikia kizunguzungu cha njaa, yani kwa kiasi fulani hivi ni kitu ambacho siwezi kaa nikakisahau yani.
Make moyo. Yeah, that's unadhihirisha kwamba mziki upo ndani ya moyo.
Yeah.
Yeah, ni kitu kikubwa, ni kitu kizuri. Kwa sasa hivi unafanya mziki, I mean ujawa superstar.
Yeah.
Nafikiri kuna vitu ambavyo unaona mapungufu kwenye wasanii labda waliopo.
Yes.
Ni changes gani au kitu gani ambacho unahisi utabadilisha ukishakuwa mtu ambaye umefahamika, labda ukafahamika na watu wengine zaidi, ukafungua mipaka, vitu kama hivyo?
Ndio.
Ni kitu gani ambacho unahisi watu wanakosea, wewe unatarajia kukifanya?
Kwanza niwaahidi mashabiki zangu wasubiri vitu, yani vitu vikali vizuri zaidi ya jinsi wao walikuwa wanatarajia. Sababu gani? Nimejiandaa, nimesoma game, nimeangalia game, mashabiki wanahitaji nini, wanataka nini, changamoto zote ambazo zinazohitajika at least nimeshazielewa.
Yeah. Ushajua changamoto.
Kwa hiyo watarajie vitu vizuri kutoka kwangu.
Okay. Ya, na pia kuna kitu ambacho kinafanya wasanii wachanga wanachelewa kutoka kwenye game. I mean, mtu anaweza kaanza muziki muda mrefu, mwisho wa siku anakaa aidha miaka 10, 9, 7, hajawa bado superstar, bado anajulikana mtaani.
Yes.
Tunataka kujua ni kitu gani ambacho wewe binafsi kinakufanya unashindwa ku rise up, yani kuwa msanii mkubwa au kutoboa katika game, na maanisha kitu kama hicho. Ni nini hasa ambacho unafikiria ni kikwazo?
Kwanza kikubwa zaidi ni management.
Management.
Yeah, sababu muziki bila management upande mwingine ni sahihi, lakini upande mwingine sio sahihi, kwa sababu management huwa inamsaidia msanii kwa kiwango kikubwa sana.
Okay.
Sababu tukisema kwenye muziki tuweke management pembeni, leti kama leo hata kina Diamond wasingekuwa na management.
Okay.
Umeshaona? Kwa hiyo kitu ambacho kinatufanya mpaka sisi underground muda mwingine tunafeli kwa sababu tunakosa management, yani tunakosa misingi.
Ya, mtu akusimamia kazi zako.
Tunakosa watu wa kusimamia kazi, wa kutupa support.
Okay. Yep.
Hicho ndio kitu ambacho kinatuangusha sana. Sababu sio kusema eti tunashindwa kuimba, tunaimba sana. Alafu mimi naamini kwa sasa hivi underground huwa wanaimba nyimbo nzuri kali kuzidi hata master.
Ya, ni kweli. Na kitu kingine nataka kufahamu nini plan B yako mbali na kiki, kutafuta kiki. Wasanii siku hizi wanatafuta kiki aisee. Watu wapo tayari wajichafue na nini, wafanye vitu viovu na nini. Kikubwa tu afahamike. Lakini nataka kufahamu mbali na kiki ni plan gani, plan B yako ni nini? Unataka ufanye mpaka utoboe. Unataka ufanye nini?
Kwanza mimi nikwambie kitu kimoja.
Utaloga au unafanyaje?
Tatizo sio kuloga, unajua huwa kwanza masuala ya kiki mimi sielewi afu siamini kwa asilimia. Umeshaona?
Yep.
Ila mimi na kitu ambacho ninachokiamini ufanye muziki mzuri, basi hicho ndio kitu ambacho mimi najivunia.
Ya, ni kweli. Sahihi, ni sawa. Ya, mziki mzuri kweli utakufanya uwe watu wakupende, watapenda kazi zako.
Yeah.
Hiyo kweli ni bonge la kiki kufanya mziki mzuri, watu wakakufahamu kupitia mziki wako.
Yes.
Ya, pia kazi zako pia napenda kufahamu mpaka sasa hivi usharekodi kazi kadhaa, labda usharekodi na nini muziki. Una nyimbo ngapi mpaka dakika hii?
Mpaka dakika hii na nyimbo 3 ambazo ni video ambazo ziko tayari YouTube, zimeshakamilika na
3. Zishakamilika, okay. Yeah, that's why tunakufahamu mtaani. Tunasubiri tu ufike top.
yes. Na hivi punde mimi nakuja na nyimbo mpya ambayo ndaachia hivi soon hapo kati ya kesho kesho kutwa. Mimi nisi wakae tayari mashabiki zangu, kuna kazi mpya inakuja.
Ya, tupo tayari.
Yeah.
Msubiri dude linakuja. Mwanangu Semedi atadondosha, mtalicheki au sio?
Yes. Yeah.
Ya, na hizo kazi zako huwa unazigharamikia wewe mwenyewe, namaanisha.
Yeah, nasimamia mwenyewe sababu sina management.
Unasimamia mwenyewe. Management bado.
Lakini akitokea yoyote ambaye anahitaji support na anahitaji kunipa support, tashukuru na nipo tayari. Karibuni sana.
Ya, watu ambao mnasimamia wasanii Semedi hapa na wasanii wengine nitawaleta kwenu, mtatazama. Unataka pia watu ambao wanakutazama kwenye pindi la Home Stars, watu wajue kweli wewe ni Home Stars, lakini bado tu kutoboa. Yupo hot sana mtaani. Sasa nataka na wewe umsikie pia. Nataka nijue. Dondosha kitu hapa tujue. Kavu kavu, kinaitwa kitu kavu kavu. Dondosha kitu kavu kavu tumsikie kitu vocal. Next time akitoka akiwa star, tujue kweli mwanetu alihustle na nini, muziki mzuri anafanya.
Kwanza msubiri kitu kizuri ambacho kinakuja.
Of course, of course.
Muda ndani ya siku mbili siku tatu mtakiona YouTube.
Get ready. Dude linakuja YouTube.
Kwa naombeni support yenu.
Yeah, subscribe na nini vitu kama hivyo.
Nakomba rudi nyumbani baby. Are you only to my life baby? Nakomba rudi nyumbani baby. Njoo tulize moyo wangu my baby. Hii dunia imezunguka, kila kitu kimebadilika. Maneno bebe naumiza.
Unaua bendi mzee. Fresh mwanangu, mimi nimemuelewa. That's why nilimtafuta. That's why nikamtafuta mwanangu, upo vizuri. Kwa hiyo unaweza kumfollow Instagram, ukamcheck YouTube kazi zake. Zipo YouTube, unaweza kumcheck Semedia DC. Madude yanakuja kaa yote utaangalia. Comment usisahau kulike pia na subscribe channel yetu. Kama kawa una subscribe pale, like, comment na nini vitu kama hivyo na share. Au sio?